Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Leo nataka kueleza matumbuko haswa ya kabila ya Bajuni na kwa jumla kabila zote za Kiarabu. Hiki kitabu ambacho ninacho mkononi ndio kitabu kikubwa ambacho chategemewa cha tarikh, kinaitwa Sabaiku Dhahab fi Ma'rifati Ansabi al-Arab au fi Ma'rifati Qabaili al-Arab. Kitabu hiki kilitungwa na Abul Fida Muhammad Amin al-Baghdadi, mtu wa Baghdadi, na kilitungwa kutoka mwaka 1200 wa Hijra, ambapo ilikuwa ni mwaka 1700 ya miladi. Mwaka 1200 ya Hijra, sio kutungwa kitabu, ndio mwaka aliozaliwa Sheikh Muhammad Amin al-Baghdadi, anajulikana kwa jina la Abul Fida, na aliishi miaka 46 kutoka mwaka 1200 na akafariki katika mwaka 1246. Huyu bwana amezieleza kabila zote za Kiarabu matumbuko yake yalivyokwenda mpaka kwa Nabii Allahi Adam, na katika kueleza ametaja hii Jun ambaye ndiye matokeo ya Wabajuni. Akamtaja huyu Jun na baadaye akaeleza akasema kwamba alikuwa anaitwa Jun bin al-Harith bin Amri bin Muawiya bin al-Harith bin Muawiya bin Thur bin Marta, ikaendelea namna hiyo mpaka kwa Nabii Allah Adam. Sasa Bajuni wote hawakutokana na huyu Jun, lakini huyu Jun ndiyo aliyepata jina la Wabajuni, na hilo ni swala, usiwe na haraka, utakuja kulielewa baadaye. Huyu ndiye ambaye amepatia jina hili la Bajuni kwa kuitwa Banil Jun, watoto wa Jun. Hii Banil Jun ndio iliyokwenda kabadilika mpaka mwisho ikawa Bajun. Na hii Jun ambao yeye ni katika Alkindi, kwa sababu kabila hii inakwenda mwisho wake inaingia kwa Alkindi, na Alkindi enda juu yake Al-Azdi, ikaenda namna hiyo mpaka mwisho wa makabila yote. Alkindi ni katika Bani Kahlan, na Bani Kahlan ni ndugu zake ni Judham na Lakham ambao pia wameingia. Hawa zamani walikuwa ni wafalme katika mji wa Yemen, na mmoja katika mababu wa hawa ni Mruul Qais ambao kwamba anajulikana Mruul Qais bin Abis bin Amir Al-Kindi. Huyu Aljun alikuwa na ndugu zake. Kwenye kitabu Sabaiku Dhahab, kitabu Sabaiku Dhahab ndio ambao ameeleza ndani kwamba tarehe ya Jun imeanzia hapo ikaenda mpaka mwisho mpaka ikafika mbele. Kisha kuna kitabu kingine ambacho kinajulikana kwa Qurratul Uyun. Hii Qurratul Uyun ni kitabu cha Kiswahili, lakini kiko ndani ya kitabu cha Kitaliani ambacho kimepigwa chapa Roma mwaka 1945. Kitabu chenyewe kimeeleza tarikhi ya Bajuni kuanzia Somalia vile alivyokuwa na alivyoishi na mpaka kutapakaa kuja mpaka huku. Kitabu chaitwa, sijui kusoma Kitaliani lakini nitasoma hivi ilivyo, inaitwa Pescatori del Oceano Indiano, yaani hii ni wavuvi wa bahari ya Hindi, ndio tafsiri yake. Ndani kuna kitabu ambacho chaeleza tarehe ya Kibajuni Kiswahili. Baada ya kuwa hiki ni cha Kitaliani, ndani kumetiwa kitabu ambacho Kinaitwa Qurratul Uyun fi Nasabil Bajun. Kitabu hiki museum chapatikana, ukienda kukitafuta utakipata popote katika museum ya Kenya, utapata kitabu kama hiki, kiko katika museum, katika makumbusho makavazi ya Kenya. Sasa huyu alivyokuwa ameeleza tarikhi ya Wabajuni ni kwamba amefahamisha mpaka mwisho, akasema kwamba hawa Wabajuni, watoto wa Juni ndio ambao walitoka wakaja huku Kenya, katika mwambao wa pwani Afrika Mashariki kijumla. Nao akawataja tisa, lakini wale ambao nimewaangalia katika Sabaiku Dhahab na nimewafuatilia mmoja baada ya mwingine, nimepata kwamba hapa kuna watoto saba. Kuna Amri al-Maksur, kuna Malik bin al-Harith, kuna Hajr, kuna Hajar al-Fardh, kuna Al-Makhta, jina lingine aitwa Najdi, kuna Muawiya, kuna na Amri ambalo kwamba aitwa Akil al-Marar. Katika hawa kuna watu ambao walibakia kule kule Arabuni katika hiki kizazi cha John, naye ni Abdul Malik bin Habibi al-Jauni na Nu'man bin Abil Jauni. Hawa walibaki kule kule, hawakusafiri kuja huku, na kizazi chao kiko mpaka sasa, ukienda ukitafuta utakipata. Wale ambao walitoka wakaelekea huku alikuwa ni Abdul Malik bin Habib al-Jauni, alikuwa ni Muawiya na Umar. Abdul Malik na Nu'man walibaki katika ardhi al-Arab. Muawiya na Umar walikuja mpaka Afrika na ndio wakaanza kuzaana. Walifika hapa kutoka wakati wa miaka 40 baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaja mpaka Mogadisho na baadaye wakaja Kismayu na baadaye ikaja tarikhi ndefu ya kufikia mpaka hapa kwetu tulipofikia. Wakaja hapo wakajenga majumba, ikaendelea safari yao na kizazi chao mpaka kikafika Kilwa, ikawa wao waendelea kuzaana na kujenga na kubuni, ikaendelea namna hiyo mpaka ikafika hivi leo. Na walivyokuwa wazee na nyimbo ambazo kama mimi nimezisikia akieleza mzee Athmani Umari wa Simambaya akifahamisha kwamba, akisema kwamba na alama zako na alama zao ziko na alama zao ziko, wakapicha Shungwaya na alama zao ziko. Sasa hapo ndio wakaja mpaka katika mnara wa Raskiemboni na wameweka mnara hapo, na wanavyosema ni kwamba iko alama hapo wameiweka ambao ni mnara wa hapo Raskiemboni, alama za Wabajuni, kwa sababu Raskiemboni ni karibu na Shungwaya. Kwa bahati mzuri nitaeleza baadaye, nilipata safari nikatembelea hizi zote, nimetembelea kutoka hapo mpaka zijiji zote za Kibajuni mpaka Kismayu mpaka Barawa mpaka Marka mpaka tukaenda mwisho kabisa wa Mogadisho. Kwa hivyo haya ni mfano wa kuonyesha vile kizazi kilivyotoka. Kwa hivyo June ndiye ambaye amelifanya hili jina la Wabajuni wajulikane kwamba ni Bajuni, badala ya kuitwa Banil Jaun ikawa imebadilika. Kuna baadhi ya Waarabu wana misemo husema ya kwamba Bajuni alikuwa akisubiriwa akawa amechelewa kuja, sasa akaulizwa wako wapi hawa? Wengine wakasema Bajun, yani watakuja, na ni Kiarabu cha Hadhramut, na hapa alitoka Hadhramut ndio moja kwa moja akapita mpaka Mogadisho akafika mpaka hapa. Lakini msemo huu unaosemwa sio kweli, ni kama kufananisha maneno tu. Haswa ni kwamba wametokana na Banil Jun, na Banil Jun ni watu wamethubutu katika hii Sabaiku Dhahabi, ndio imethubutu na saba yao, na ndio wazee mara nyingi sana wakitaja wakionyesha kwamba sisi tuna misingi na tuna kitu cha kutegemea, wakitegemea Sabaiku Dhahabi. Kuna Sabaiku Dhahabi, kuna na kingine kile ambacho kwamba nimewaonyesha, kuna na Qurratul Uyun, kuna na Bayanul Haqi, kuna na baadhi ya vitabu zingine sitazieleza sasa, nitaeleza baadaye insha Allah taala, Mungu akitupa uhai na uzima na afya na taufiki. Na wapenda nyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.